Thank you for the question and good afternoon to everybody.
Asante kwa swali na habari za muda huu na tumaini wote mwazima.
Look, I think it's a big match for us.
Kwanza kabisa nianze kwa kushukuru Mungu kwa kuweza kupata nafasi hii, lakini pia jambo la msingi ambalo naendelea kulizungumza, tunaelekea katika mchezo wa kesho ambao tunafahamu ni mchezo mgumu, mchezo ambao tayari wenzetu wamekwisha kufuzu, ila sisi hatuna nafasi ya kuweza kufuzu, lakini sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaipambania klabu.
Regardless of us not being able to qualify for the knockout stage and Stade Malien already having qualified. But for us, it's an important match. Thank you for the question and good afternoon to everybody. Look, I think it's a big match for us.
Lengo hasa ni kurejesha ile rhythm ya ushindi katika timu.
Regardless of us not being able to qualify for the knockout stage and Stade Malien already having qualified.
Tunafahamu tunapitia katika kipindi kigumu, kipindi ambacho hatuna nafasi ya kuweza kupata matokeo, lakini katika mchezo wa kesho mimi na wachezaji wangu tumezungumza mengi na lengo hasa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi wa kesho.
But for us, it's an important match. Thank you for the question and good afternoon to everybody. Look, I think it's a big match for us.
Tunawafahamu wapinzani wetu, tulicheza nao mchezo wa awali walitufunga, lakini kesho tutahakikisha kwamba kile ambacho tulikifanya kule kwao tutakwenda kukifanya mara mbili zaidi kwa ajili ya kuweza kuwa bora kabisa.
Regardless of us not being able to qualify for the knockout stage and Stade Malien already having qualified. But for us, it's an important match. Thank you for the question and good afternoon to everybody.
Wachezaji wangu wanafahamu umuhimu wa mchezo huu, lakini pia wanajua Simba nini ambacho inakitaka. Hivyo ni watoe hofu, ni watoe mashaka mashabiki wote ambao watakuja kuisapoti timu yao.
Look, I think it's a big match for us. Regardless of
Kuna umuhimu mkubwa sana kwa mashabiki kuweza kusapoti timu, kwani mashabiki ndio wachezaji wa 12 katika mchezo, hivyo huwapa nguvu wachezaji.
us not being able to qualify for the knockout stage and Stade Malien already having qualified. But for us, it's an important match.
Hivyo niendelee kuwakaribisha mashabiki kuja kwa wingi na kujitokeza kwa ajili ya kuja kuipa sapoti klabu yao.
Thank you for the question and good afternoon to everybody.
Nimezungumza na wachezaji, wanajua nini ambacho napaswa kukifanya, na mimi kama mwalimu pamoja na benchi la ufundi tayari tumeweza kukamilisha kila kitu.
Look, I think it's a big match for us. Regardless of
Kilichobaki tu ni siku husika ya mchezo na kwenda kuonyesha kile ambacho tunacho.
us not being able to qualify for the knockout stage and Stade Malien already having qualified.
Hayo ni maneno ya kocha Steve Barker akizungumza kuelekea katika mchezo wa siku hiyo ya kesho. Kwa upande wa mchezaji akiwakilishwa na Selemani Mwalimu, yeye amezungumza na kusema kwamba wao kama wachezaji tayari wako fiti kalikiti kuhakikisha kwamba wanakwenda kuvuna alama katika mchezo wa kesho. Wanafahamu ugumu wa mchezo wa kesho, lakini pia wanafahamu hali ambayo wanaipitia katika kikosi hicho, ila wao katika namna moja ama nyingine wanaitengenezea ushindi zaidi kwa ajili ya kuweza kurejesha morali na imani kwa mashabiki ambao ni kama wamewakatia tamaa. Mimi nikushukuru sana ambaye tayari umekwisha tu kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako. Nikukumbushe sana, kama bado hujafanya hivyo, basi una nafasi kubwa kabisa ya kuweza kufanya hivyo ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali hususan za kimichezo kutokea hapa hapa ndani ya Kemgongo TV.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube chaneli yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.